Naitwa Hamis Suleiman, ni afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya bima ya maisha ya Sanlam au Sanlam Life Insurance Tanzania, lakini vile vile ni mwenyekiti wa taasisi za wanaomiliki bima Tanzania, Tanzania Insurance Association au ATI, Association of Tanzania Insurers. Labda nigusie kwanza swali la COVID pamoja na bima za maisha. COVID inawezekana hailipwi kwa sababu ni pandemic kwenye insurance nyingine zote za mali, ajali pamoja na afya, lakini sisi ambao ni wadau wa bima za maisha huwa tunalipa madai yoyote yale ambayo yatatokana na COVID, na huwa tunalipa bila ya kumpunguzia kiwango chochote kile mteja. Kiwango kile kile ambacho tulikubaliana ndio hicho hicho ambacho kitalipwa, provided umeleta hizo documents ambazo zinahitajika kwa ajili ya kufanya malipo. Na hivi ninavyozungumza tayari tumeshalipa madai zaidi ya 11 yenye thamani ya karibu shilingi bilioni 2.4. Kati ya hizo madai 7 ni yale ambayo yanatokana na bima za watu binafsi, individual life, na hayo madai mengine yaliyobakia ambayo ni makubwa zaidi ni wale watu ambao walichukua mikopo benki lakini wakakutwa na umauti kutokana na hii COVID. Kwa hivyo huwa tunarudisha hiyo mikopo kwa benki. Lakini pamoja na hayo, kuna baadhi ya benki huwa zinawachukulia wateja wake bima ambazo za vifo, tunaita funeral expenses. Kwa hivyo benki watarudishiwa kile kiwango cha mikopo ambacho kimebakia, lakini wanafamilia watalipwa kiasi fulani cha pesa ambazo benki ilikuwa imewakatia wale watumiaji wa bima. Kuhusu swali la kuwa kampuni za bima zinachelewesha malipo, unajua kuna kanuni mpya. Hapo zamani naweza nikakubali malipo yalikuwa yanachelewa, lakini sasa hivi kuna kanuni kuwa malipo lazima yafanywe katika kipindi cha siku 45 tangu kampuni ya bima ilipopokea nyaraka na kukubali kuwa wana dhima ya kumlipa huyo mteja. Na kama hujalipwa ndani ya siku 45, ina maana sasa lazima urudi kwa regulator ili aweze kumchukulia hatua au kuichukulia hatua hii kampuni ya bima ambayo imeshindwa kulipa malipo kwa wakati. Kulikuwa na swali ambalo tunasema bima haiwajibiki kumpa fidia dereva ambaye alikuwa ameendesha gari huku akiwa amelewa. Sasa hapa kuna vitu viwili. Kuna bima ya gari yenyewe, halafu kuna dhamana kwa third party. Labda mtu alikuwa anaendesha gari akaenda akamgonga mtu, lakini driver akawa amelewa, gari ikapata madhara, halafu na mtu akawa amefariki. Huyu mtu ambaye amegongwa, yeye atalipwa kama hakuna kitu chochote kile ambacho kimetokezea, lakini malipo kwa gari ambayo imepata madhara hayatalipwa. Kwa hivyo bado tuningeendelea kuwashauri wananchi kuwa bima sio gharama, bima ni investment, na unaweza ukajua faida ya bima pale tu ambapo utakuwa umepata hasara.